Sasa kuna vitu ambavyo baba hana, mama hana, viko kwa baba, na kuna vitu ambavyo mama hana, baba hana, viko kwa mama. Na ambavyo baba hana ni uwezo wa juu katika kufundisha mtoto. The training, the deep training iko kwa mama. Na hapa ninataka nichambue mambo machache kutoka kwenye andiko ambalo nimelichagua. Huenda ndo itakuwa sehemu yangu ya mwisho katika kipindi hiki. Tutasoma Tito. Hapa tutaangalia kipengele, wale wanaoandika, kipengele kinachosema kazi alizopewa mwanamke kwa ajili ya familia, kanisa na jamii. Wewe umepewa kazi gani? Kwa hiyo kuna kazi ambazo wanawake wamekabidhiwa, wengine wanazifanya, wengine hawazifanyi. Na hizi kazi wamekabidhiwa na Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na ule wa 5. Tito 2:3-5. Maandiko yanasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, na kuwa safi, na kufanya kazi za nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo haya mambo yanayofuata yako mambo 12. Kazi 12 alizopewa mwanamke, ndio nitamalizia hapo, zinatoka kwenye ile andiko niliyosoma. Jambo la kwanza, wanawake wao wenyewe kwanza wanapaswa wawe na mwenendo mzuri wao kama wanawake. Wawe na mwenendo mzuri, asante. Wawe na mwenendo mzuri wao kama wanawake. Maandiko mstari wa 3 nasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa ukamilifu. Shule ya kwanza ya aliyopewa mwanamke sio kufundisha jamii. Shule ya kwanza aliyopewa mwanamke sio kufundisha kanisa wala sio kufundisha familia. Shule ya kwanza ni kujifundisha wewe mwenyewe. Mwenendo wako wewe mwenyewe. Mwenendo wako tu peke yake ni shule. Your appearance peke yake ni shule. Kuna kitu watu watajifunza kwa muonekano wako tu. Kuna kitu watu watajifunza kwa kukutazama tu, bila wewe kuongea chochote, bila kusema kaeni hapa niwafundishe. Kwa kukuangalia tu tayari wataandika notes zao na kusema na mimi nataka niwe kama mama fulani. Na mimi nikiolewa nataka niwe kama. Vijana watasema na mimi nikioa nataka nioe mke ambaye atafanana na mama fulani. Wewe wanakufananisha? Unatamaniwa na watu wengine wawe kama wewe. Wadada wanatamani wawe kama wewe, wakiolewa wawe kama wewe. Wanaume kule nje, vijana wanatamani na wao wakija kuoa wapate mke kama wewe. Shule ya kwanza haianzii kokote, inaanzia kwa mwanamke. Wanawake wengi leo, watu wazima, wameshindwa kutimiza hili. Kwa hiyo leo tunapozungumzia kizazi kinabomoka, leo tunaposema, mara nyingi nawasikia wanasema watoto wa leo wameharibika. Na mimi huwa nawaambia watoto wa leo hawajaharibika. Wazazi wa leo ndio wameharibika, sio watoto. Kwa sababu watoto wakizaliwa hawazaliwi na kitu. Wanazaliwa na ile dhambi ya asili, lakini ile pipa liko empty. Chochote kitakachotumbukizwa kitaota. Ukipandikiza mema yataota mema, ukipandikiza maovu yataota maovu. Yaani chochote mtoto atategemea nini kinachowekwa ndani mwake. Na mzazi asipoweka chochote, dunia ina vingi vya kuweka. Kwa hiyo unakuta mtoto kaharibika, mambo yameenda kombo, wazazi wanasema watoto wa leo wameharibika, lakini sio watoto, ni wazazi. Kwa sababu wazazi wenyewe hawana shule ya kutoa. Yaani watoto wakiangalia, kwa sababu shule ya kwanza haifundishwi, inakuwa observed. Wazungu wanamsemo, wanasema most is caught than taught. Mafundisho mengi yanapatikana kwa njia ya kuangalia kuliko kuyafundisha.
Watoto wengi watafanya kile unachokifanya kuliko kile unachokisema. Mimi kwa mfano na mtoto wangu, nilikuwa mtoto mdogo akiwa na miaka kama 3. Sasa mara kwa mara nilikuwa napenda, huwa napenda nikikaa pale ofisini au nyumbani au wapi, mara nyingi napenda kuwa na kitana. Ni hobby. Kwa hiyo mara nyingi nachukua kile kitana naanza kuchana ndevu. Nafanya hivi, wakati mwingine nainua na shingo hivi nachana, alafu naweka pale. Kesho tena naona muda fulani nimechukua kile kitana, nimeanza kuchana chana ndevu hivi. Lakini siku moja kuna kitu kikanishangaza. Kwa sababu nikamkuta mtoto wa miaka 3, binti kasichana, kakikuta tu kitana, kanachukua kile kitana na nikasichana na nikatoto ka miaka 3, kanaanza kuchana kidevu, kanafanya hivi, kanageuka na shingo mpaka kanainua kabisa hivi, kanageuka na hivi. Na hakuna siku niliwahi kuwaambia watoto, kuanzia leo mkiona kitana mahali popote mwe mnachana kidevu. I never said that. Most is caught than taught. Watoto watashika zaidi wanachokiona ukikifanya kuliko unachokisema wakifanya. Wamama leo mavazi ya wamama hayaleti shule nzuri kwa jamii. Watoto ambao tunataka wawe watoto wazuri, wawe jamii nzuri, lakini mavazi ya wamama ambao ndio wanatakiwa watoe mafunzo hayapo vizuri. Wamama wenyewe ambao ndio mnatakiwa mwafundishe vijana, mavazi yenu yanatia aibu. Mipasuo mpaka ndani ya kanisa. Mama anakuja kanisani amevaa kisketi kimepasuliwa mpaka huku, akiinama hivi kila kitu hadharani. Na siku za leo tunasifu, tunaimba, tunacheza na waimbaji hapo wanatuendesha. Haya, panua miguu, panua miguu, panua miguu. Haya, twende, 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 twende. Haya, geuka, geuka, inama, inama, inama. Mavazi ya wamama hayana nidhamu. Wamama mnavaa mavazi yanatia aibu, hayajengi. Unavaa nguo hiki kifua tena kiko wazi, ukiinama hivi ziwa linatoka. Unakaa kinguo, ukinyanyua mikono, tunapoanza kuifanya ibada tunasifu Mungu, inua mikono, waimbaji wanasema haya haya, kila mtu mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, tunataka kumuinua Bwana sasa, inua, inua, inua. Ukiinua mikono hivi na kinguo chote kinaenda, kitovu kimetoka nje. Vijana wanaona, mabinti wanaona, na wanao wamo humo. Na wakitoka kule nje watoto wenzake wanamtania, hivi mbona mamako nilimwona pale hivyo unyanyua mikono na likitovu likubwa, kumbe kuna wengine wanakuwa na likitovu. Mpaka watoto wanasikia aibu, kitovu cha mama yangu kimeonekana kanisani. Mavazi hayana star. Wamama watu wazima kabisa wanakuja kanisani, unaangalia kanguo aliko kavaa mule ndani, michoro yote ya nguo ya ndani inaonekana. Na sio michoro tu, mpaka rangi. Unaangalia kabisa, una mama fulani leo kapiga nyekundu, na kwambia kuanzia kitambaa, gauni mpaka ya ndani nyekundu, nimeona. Shule ya kwanza ni yako mwenyewe. Darasa la kwanza alihitajiki kanisani, alihitajiki kwenye familia, linahitajika kwako mwenyewe. Maneno. Wamama leo wana maneno machafu, matusi. Watoto watajifunza nini kutoka kwenye kinywa chako? Wakija kuwa watu wazima watasemaje? Kuna utafiti katika psychology unasema ukitaka kujua mwanao atakuwaje atakapokuja kuwa mtu mzima. Kwa mfano, ukitaka kujua binti yako atakuwaje atakapokuwa ameolewa na yeye na nyumba yake, una haja ya kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie. Tayari utafiti uko wazi. Na watafiti wanasema ukitaka kujua mwanao atakuwaje Miaka 25 kutoka sasa, miaka 30 kutoka sasa. Wanasema angalia maisha yako vile ulivyo, zidisha mara 10. Chukua na maisha yako vile yalivyo times 10. Kwa hiyo kama wewe una jeuri, unamjibu mume wako jeuri. Unataka kujua mwanao akiolewa atamjibuje mume wake? Atamjibu jeuri mara 10 ya ile uliokuwa unamjibu wewe. Kama wewe una mdomo mchafu, unataka kujua mwanao akija kuolewa atakuwa na mdomo vipi katika jamii? Utakuwa mchafu mara 10. That is a principle. Una project. Kwa hiyo unavyoishi leo ndivyo atakavyoishi mwanao kabisa. Mtoto aliyekuwa amezaliwa na baba mlevi akakulia katika mazingira ya ulevi, kuna 90% ya mtoto huyo pia akawa mlevi. 90% atakuwa mlevi pia. 4 generations zitapata mlevi. Kama baba leo ni mlevi, miongoni mwa watoto atakaowazaa na ameishi na hao watoto wamemwona kwenye ulevi, lazima atapatikana mlevi mwingine katika ile familia ya wale watoto wake. Lazima kuna mmoja atachukua zaidi. Kama baba alikuwa anakunywa chupa 10, huyu atakula 100. Kama baba alikuwa ni kahaba, kila mwanamke anamchukua, ana wanawake 5, 6, 7, 10. Miongoni mwa watoto wake kuna mmoja atachukua hicho kijiti, na hawatakuwa 10 kama wa babake. Zidisha mara 10.